Halo wapenzi watazamaji wa Kirua Intergrated Agro Business, karibuni tena kwenye chaneli yetu ambayo inajihusisha na kilimo pamoja na ufugaji. Leo wapenzi watazamaji, nawaletea somo la ufugaji wa mbuzi na hasa hasa tutaenda kuangalia body condition scoring. Tutaenda kuangalia body condition scoring ni kitu gani na tutaona namna gani wewe kama mfugaji unaweza kuangalia body condition ya scoring ya mifugo yako. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji, kabla hatujapoteza muda, kwanza tuangalie body scoring ni kitu gani, au kwa kifupi tunaita BSC. BSC maana yake ni kitendo cha kuangalia afya ya mifugo yako. Hasa hasa tunaangalia kiwango cha protini pamoja na mafuta ambayo yanakuwepo kwenye mbuzi wako au kwenye mifugo wako, ambayo hiki kiwango cha protini pamoja na mafuta kinatumika, ni muhimu sana kukiangalia kwa sababu kinatumika kwa ajili ya kumaintain mnyama aweze kuwa na afya vizuri na kukua vizuri, lakini pia na kuweza kuzalisha. Hiyo ndo maana ya body scoring. Kwa hiyo tunaangalia protein and fat deposition of an animal. Sasa hapa tumeweka mbuzi kama watatu hapa ambao tutawatumia kama mfano kuangalia, japo ukiwaangalia wanaweza wakawa hawana tofauti sana, lakini tunaweza tukachukua na mwingine pia ambaye tunaweza tukamtumia kama mfano. Sasa kwa nini ni muhimu sana kujua hii body scoring kwamba afya ya mfugo wako iko kwa hali gani? Kwa sababu hii inasaidia kwenye management. Hii inasaidia kwenye usimamizi. Wakati wewe unapokuwa unasubiria kwamba mbuzi wako wazae, sasa kama hawajafikia ile body scoring ambayo inafaa, ni vigumu sana hao mifugo wako kuingia kwenye hiti. Sasa una assess kwa kuangalia vitu gani? Hii body scoring inaangaliwa kwa kuassess tu mwili wa mbuzi, na huwa inaanzia kuanzia 1 mpaka 5. 1 mpaka 5. Sasa kwenye hayo makundi tutaangalia ni kundi lipi ambalo ni zuri kwa mifugo yako kuwepo kwenye hiyo nutritional status au kwenye hiyo scoring. Sasa kuanzia kundi namba 1 mpaka kundi namba 2.5, 2.5, hapa tunasema kwamba hao wanyama wako unakuta ni kwamba ni mnyama ambaye amekonda sana, ambapo mwisho wa siku hata kwenye kuzalisha hawezi kuzalisha kwa sababu atakuwa afya yake haiko vizuri, na pia utakuta huyo mbuzi au kama ni ng'ombe atakuwa kama yani hawezi kufanya kitu, hata utakuta kutembea kwake kunakuwa ni kwa shida. Mara nyingi tunaangalia vitu gani? Tunamshika mnyama wetu kama huyu. Vitu ambavyo tunavitumia kuviangalia, tunaangalia hapa juu kwenye uti wa mgongo, tunaangalia hii mifupa hii, lakini pia tunaangalia hapa kwenye mapaja hapa, au tunaweza tukasema matako, lakini pia tunaangalia huku kwenye mbavu huku. Sasa wanyama ambao wako kwenye hiyo kundi la kuanzia 1 mpaka 2.5, utakuta kwamba huu mfupa wa juu huu hapa huu ambao tunaita spinous process, hizi utakuta mara nyingi zinakuwa zimetokezea juu. Kwa hiyo mwisho wa siku hata ule mfupa unaweza ukauona hata bila kushika. Mwisho wa siku hapa kote hapa unakuta hakuna nyama. Na pia hapa kwenye mbavu hizi mbavu utakuta zinaonekana hata ukiwa mbali unaziona kwa macho kabisa, kunakuwa na mashimo kiasi ambacho unaweza ukahesabu zile mbavu. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta kwamba huyo mbuzi anaangukia. Lakini hata hii mifupa hii hapa hii hapa ya kwenye kiuno hii utaikuta imechomoka juu kabisa, yani imesimama kama namna hii, inaonekana, unakuta hakuna nyama, ni ngozi tupu, alafu unakuta na mifupa imetokezea juu. Hiyo tunasema ni kundi la kuanzia 1 mpaka 5. Sasa mnyama ambaye yuko kwenye kundi kama hili, ambaye yuko kwenye kundi hilo la kuanzia 1 mpaka 5, hapo ufahamu kabisa kwamba huyo mnyama hawezi akafaa kwa ajili ya uzalishaji, na mwisho wa siku unashauriwa uhakikishe kwamba unakuwa Unatoa chakula kizuri, au kama anaumwa umtibu vizuri ili aweze kutoka kwenye hiyo hali na wewe kuweza kufikia kwenye kundi la kuanzia 3 mpaka 3 mpaka hapo kuendelea huko tutakapokuwa tunaelezea. Kwa mfano hapo ukiangalia mbuzi wetu hapa wote tulionao, hata ukiangalia huko kwenye zizi, bahati nzuri ni kwamba hatuna mbuzi ambaye yuko kwenye kundi kama hilo. Wote wako kwenye afya nzuri, afya yao ni nzuri sana, wako vizuri, wako kwenye kuanzia 3.5 kuendelea mpaka 4. Kwa mfano kama huyu ukimwangalia huyu hapa kwenye body scoring yake alivyo, huyu yuko kuanzia kwenye 3 kuendelea mpaka sana sana atakuwa kwenye kundi namba 3. Sasa kuanzia kwenye kundi namba 3 tunasema body condition scoring hiyo iko vizuri. Lakini kuanzia body condition kuanzia 1 mpaka 2.5, hapo tunasema kwamba huyo mnyama ana afya mbaya. Kwa hiyo mwisho wa siku huyo hawezi akafaa vizuri kwenye kuzalisha. Sasa tuangalie kwenye kundi la kuanzia 3 ambalo nimesema ni kama huyo hapa, ambaye 3 tunasema ukiangalia hapa unakuta mbavu hazionekani, hata ukiwa mbali huwezi ukamuona, lakini pia ukiangalia hata huu mfupa wa hapa juu hata ukishika unaweza ukaufili kidogo, lakini sio sana kama ile namba 1, 1 mpaka 2.5, ambapo ile mifupa unakuwa unaiona na ukishika hivi inakuwa kama inachoma kabisa. Kwa hiyo hapa huyu yuko vizuri, lakini tuangalie mbuzi huyu hapa. Ukimwangalia huyu mbuzi ni tofauti na yule ambaye nilikuwa nimemtolea mfano pale, ambaye yuko kwenye kundi namba 3. Huyu ukimwangalia kidogo, yeye afya yake ni tofauti na ile pale. Huyu ni kwamba afya yake ni nzuri zaidi, body scoring yake ni kubwa zaidi. Ukishika unaona hapa kabisa kumejaa nyama, lakini hata ukiangalia huku kwenye matako unaona kabisa kwamba ni mbuzi ambaye afya yake imekaa vizuri pia. Ukiangalia kifua kimejaa nyama ya kutosha. Hata ukishika hivi unaona kwamba hii afya yake yuko vizuri. Kwa hiyo hii inamaanisha huyu yuko kwenye 3.5 mpaka kwenye 4. Sasa huyu anafikia 4 kwa sababu hapa mnapomuona tayari ana mimba. Kwa hiyo ndio maana anaweza kufikia mpaka 4. Lakini majike mara nyingi inashauriwa majike wawe kuanzia 3.5 mpaka 4, wasizidi hapo, kwa sababu wakinenepa sana mwisho wa siku watashindwa pia kuzaa. Lakini madume wanaenda 4 mpaka 5 pia, lakini madume mara nyingi inashauriwa wasizidi 4.5, kwa sababu pia akifika mpaka kwenye 5 hapo unakuta kwamba hata ile nguvu ya uzalishaji inakuwa inapungua, anakuwa mzito, mwisho wa siku anashindwa kuwa mwepesi kwenye kuzalisha. Sasa ukimwangalia kama huyu hapa, hebu mwachie. Huyu hapa unamuona, huyu ni dume. Sasa huyu ukimwangalia afya yake ilivyo ni tofauti na wale wengine wote ambao nimewaonyesha. Huyu amenenepa zaidi. Ukiangalia hata nguvu ya mikono, ukiangalia nyama zilizoko kwenye mbavu, huwezi hata ukaweka vidole. Lakini unaweza ukamwangalia kwa nyuma alivyokaa. Unaona eh? Mpaka unakuta matako hapa yamejaa. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba huyu hajafika kwenye 5, lakini yuko kwenye around namba 4.5. Kwa hiyo mara nyingi kwa mifugo ambayo tunaitumia kwa ajili ya kupeleka kuliwa nyama, wao hata wakifika namba 5 sio shida, kwa sababu hawatumiki kwenye kuzalisha, ila wanaenda kwa ajili ya kwenda kwenye nyama. Kwa mpaka hapa inaonyesha kwamba mifugo yetu body scoring zao imekaa vizuri sana kwa ajili ya uzalishaji, kwa wale ambao wanatumika kwa ajili ya uzalishaji, lakini wale ambao wanaenda kwa ajili ya nyama pia wako vizuri, wamefikia kiwango ambacho ndicho kinachotakiwa. Sasa tuangalie kwa nini ni muhimu sana Kufahamu hii body condition scoring. Tumeona hapo ukiwa chini sana mifugo yako itashindwa kuzalisha kwa sababu afya zao zinakuwa ziko vibaya. Lakini ukiwakuta wamenenepa sana, kwa mfano kama majike wakifika mpaka 4.5, 4, pia wanashindwa kuzalisha kwa sababu watakuwa wamenenepa sana, watakuwa na fati nyingi, mwisho wa siku inashindikana kubeba mimba. Kwa hiyo kwa majike body scoring nzuri ni kuanzia 3.5, kuanzia 3 mpaka 3.5 au mpaka 4. Hapo ndio mwisho wa majike. Lakini dume anatakiwa aende kuanzia 3.5 mpaka 4.5, hatakiwi kuzidi zaidi ya hapo, kwa sababu akizidi hapo, kama dume unamtumia kwa ajili ya uzalishaji, atakuwa mzito na mwisho wa siku atashindwa kuzalisha. Lakini kama ni kwa ajili ya nyama, we mfugaji unatakiwa uhakikishe mfugo wako unafikia kiwango kizuri ambacho ni cha kuanzia 4 mpaka 5, ambapo hapo huyo mnyama atakuwa amenenepa vizuri na atakuwa ana afya nzuri. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama mfugaji ni vizuri sana kuasesi mifugo yako, kujua afya zao ili uweze kufanya uzalishaji mzuri, kwa sababu ukishindwa kuasesi vizuri afya za mifugo yako utashindwa kuzalisha. Kwa mfano tumeona kuanzia 1 mpaka 1 mpaka 3 mpaka 2.5, hapo huyo mnyama sahau kwamba anaweza kuingia kwenye joto, hawezi kuingia kwenye joto na mwisho wa siku hawezi kubeba mimba. Lakini akinenepa sana pia, kama ni jike, hataweza kubeba mimba. Lakini madume pia yakiwa yamenenepa sana, kama unatumia kwa ajili ya uzalishaji, hayataweza kupanda. Kwa hiyo mwisho wa siku unashindwa kuzalisha kwa wakati au kwa kiwango ambacho kinatakiwa. Sasa namna gani tuna correct wanyama ambao tutaona afya zao ziko vibaya? Kwa mfano, kuanzia kundi la namba 1 mpaka 2.5, hawa wanatakiwa wapate chakula ambacho kina virutubisho vingi vya protini pamoja na fati. Mara nyingi hapa tunatakiwa tutumie concentrate, ambayo ile concentrate inatakiwa iwe highly nutritional with high protein content, ili hawa wanyama waweze kugain mwili na waweze kuingia kwenye joto. Na wanyama ambao wamezidisha, labda ambao wako unawatumia kwenye uzalishaji lakini wako kwenye kiwango cha kuanzia 4 mpaka 5, hawa inabidi upunguze chakula ili waweze kurudi kwenye namba 3 mpaka 4, hapo ambapo sasa panafaa kwa ajili ya uzalishaji. Asanteni sana kwa kunisikiliza na karibuni tena kwenye chaneli yetu. Kama umeona somo hili limekunufaisha vizuri, umelielewa, usisahau kusubscribe na kucomment, lakini pia na kushare video hii ili watazamaji, wafugaji wengi waweze kupata elimu hii na tuweze kufanikiwa katika ufugaji wetu. Asanteni sana na karibuni tena wakati mwingine.